Mwamba wa Lusaka anajaribu kuizungusha ndani kule, mpira wanajaribu kuondosha, bado haujaondoka. Libasse Gueye anamtafuta Anton Mligo. Mwamba wa Lusaka kama anapiga na finya. Oh! Mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Referee Dickens Nyagro kutoka Kenya anafunika mkwaju wa penalty. Captain Beka Bakari Mwamnyeto anamfuata Dickens kwamba how is this a penalty? Ambia tulia, doze doze, ni mkwaju wa penalty. Miracle, miracle ndani ya uwanja wa Amani. Huu bila shaka ni muujiza unakwenda kutokea dakika za magharibi ya roho. Pedro Gonçalves kichwa chini akitafakari mpira ambao aliuzima Anton Mligo, akapiga kwa block na Shadrack Boka, kama anapiga Chama akaifinya, akatema mate chini. Look at this angle. Edmund John akaenda kumcontact kwenye mguu Dickens, akasema ni mkwaju wa penalty.
Clean, clean, clear. Ni clear penalty ndani ya box. Akili kubwa ya Clatous Chota Chama. Sibaka jasho linaonekana, Djigui Diarra yuko chini. Dakika 120 tayari zimefika, lakini anatakiwa kunyanyuka Djigui Diarra kupambana na jaribio la mkwaju wa penalty ambalo litakwenda mbele yake. Clatous Chota Chama, benchi, wachezaji wa akiba na wale ambao wametoka katika mchezo huu wamesimama. Edmund John anajilaumu, anaomba dua zote hapo. Huo mkwaju wa penalty mambo yasiende vizuri, lakini ni Clatous Chota Chama ndiye ambaye amesababisha haya. Mwamba huyu hapa ameshikilia mwenyewe mpira, ni nyota hatari, ni MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara mwaka 2019 na 20. Ni nyota ambaye wana Simba wanamkumbuka kwenye kumbukumbu nyingi nzuri bora. Leo hii ni nafasi yake kuandika bao lake la pili dhidi ya wananchi Young Africans, klabu ambayo aliichezea zamani. Pedro Gonçalves anaangalia, ametulia. Ulipigwa mpira wa kwanza wakitaka kuclear akashindikana. Neo Maema akaachia pasi ile, Libasse Gueye akampelekea Anthony Mligo akiwa kwenye onside, nafasi nzuri, Chama akapokea. Akili kubwa, akitaka kupiga akamwambia njoo, akacheza mguu wake wa kushoto, Chama akaenda chini na inakuwa penalty. Nafasi kwa Simba kuandika bao. Djigui Diarra bado yupo chini, Chama ameshikilia mpira, anamwambia wewe, tumecheza wote na kufahamu katika uwanja wa mazoezi na kufahamu namna unavyoruka, kama ambavyo Djigui Diarra anamfahamu Clatous Chota Chama, nyota mkubwa miongoni mwa nyota bora kwa kucheza katika kandanda ya Tanzania. Ni nyota ambaye amecheza klabu nyingi kubwa, alicheza kule Misri, Al Ittihad Alexandria, alicheza kwao Nchanga Rangers, Power Dynamos, amecheza timu mbalimbali ikiwemo Zesco United mpaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na sasa yuko na Simba. Alitoka amerejea tena, akatoka amerejea tena. Mbele yake ni Djigui Diarra.
Djigui Diarra yupo kwenye jaribu kubwa mbele ya Simba Sports Club. Yeye ndo ameshikilia roho za wananchi kwa maana Young Africans Sports Club. Yeye ndo yupo kwenye kibarua kizito. Gozi la ng'ombe anapewa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu, Sele Gomez ndo anakabidhiwa mpira ule, ni mkwaju wa penalty. Nickson Kibabage akiomba dua. Nini kitatokea hapa? Nini kitatokea hapa?
Selemani Mwalimu, ardhi ya Zanzibar inamtambua, 2023-24 MVP wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini ndo mfungaji bora mabao 20 na assist 7, goals involvement 27 akiwa na KVZ.
Mpira kwenye kidoti, Big moment, big moment of the game. Huu ndo wakati muhimu zaidi. Djigui Diarra amesogea pale kwa Selemani Mwalimu, anakwenda kufanya mind game, kambia tulieni, hii ni nafasi nzuri sasa, wacha tuone hii, nani atakuwa shujaa? Ni Sele Gomez ama Djigui Diarra? Simba wapo kwenye presha kubwa, Yanga kwenye presha kubwa, dabi ya Kariakoo. Djigui ni mzuri kucheza mikwaju ya penalty, Selemani Mwalimu, Sele Gomez mzuri kwa mikwaju ya penalty. Acha tuone hii nafasi, Selemani ni Sele Gomez. Simba wanachukua uongozi hapa, Yanga wametii fainali. Selemani Mwalimu Gomez amempoteza Djigui Diarra. Yanga anagongwa msumari hapa, Yanga anakula chuma, anasema hapa ni Zanzibar, nimecheza sana. Hatimaye mnyama anasema ana mpinzani. Fainali ya Muungano Cup, wimbo sasa unaimbwa, wimbo unasikika, ni live kutoka uwanja wa Amani Zanzibar. Hatimaye, hatimaye Selemani Mwalimu anamfanya mnyama amepindua meza, anaongoza bao moja, 1-0, 1-0 fainali Mzinga.
Kwa upande wa Simba imefungwa kwa mara ya pili.
Tutarejea baadaye kwenye sherehe ya ubingwa pamoja na medali.
Simba wanatangazwa kuwa mabingwa wa michuano hii ya Muungano Cup. Walichukua mwanzoni baada ya kurejea 2024 na sasa ni 2026. Tunaomba tafadhali fair play of the match Ibrahim Abdullah Baka usogee. Tunaomba fair play of the match, zoezi la mchezaji bora wa mechi asogee tafadhali. General Coordinator Mbaru Kothman, tunaomba tusogezee wachezaji. Ibrahim Abdullah Baka tunaomba usogee pamoja na Rushain Dorag. Sisi sijasikia,
Wachezaji wa Simba wakivaa medali za dhahabu, machampions wa Muungano Cup 2026.
hao ndio machampion.
Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anamvalisha Kasali goalkeeper ambaye amecheza fainali. Kumbuka Simba hawajaruhusu bao katika michezo yote mitatu ya Muungano Cup mwaka huu, wakianza ushindi wa bao moja dhidi ya Mafunzo, 3-0 dhidi ya Mlandege, na fainali wameshinda moja katika dakika 120.
DJ, wakati Simba wanavaa medali tafadhali
Hakika mambo yamekuwa ni mazuri na wimbo wa Simba unasikika ambao umeimbwa na msanii Alikiba.
achia DJ.
Na Alikiba ndiye ambaye alikuwa akitumbuiza leo hii kama official performer katika mchezo huu wa fainali, wakiendelea kuvishwa medali za ubingwa baadhi ya wachezaji, ikiwa ni msimu wao wa kwanza. Baadhi ya wachezaji wameingia katika dirisha dogo la timu hii ya Simba, wanavalishwa medali. Anise Ura pamoja na Ture Ismail Olivier, hawa wana story kutoka ASEC Mimosas, wamewapiga maswahiba zao wawili waliocheza nao, kwa maana ya Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula ambao walikuwa nao huko. Huenda ikawa wanatambiana baadaye ya kwamba walikuwa wote Ivory Coast, lakini huku timu tofauti na mambo yanakwenda tofauti. Simba ni kama amerudisha, amechukua heshima yake kwa nguvu, kwa sababu michezo miwili ya mwisho dhidi ya Young Africans, moja ilikuwa sare hapa suluhu katika uwanja wa Amani, na mchezo mwingine ni huu hapa. Michezo miwili ya mwisho Simba amebadilisha upepo. Sasa Mei 3 ni mchezo mwingine. Je, Simba ataendeleza hiki kwa maana kwamba heshima yake imerudi rasmi na kuendelea kufanya vizuri zaidi, ama Young Africans atakwenda kujibu mapigo? Ni Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni hiyo Dar es Salaam.
Mchezo wa ligi kuu ya NBC duru la pili.
Steve Barker ambaye amewapa Simba. Patrick Rweyemamu, mlezi wa wana, meneja wa Simba, anavaa medali. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Swed Ngwabi na amepita hapo. Hakika imekuwa ni siku nzuri. Picha ya kumbukumbu hiyo, anafurahi na medali yake ya dhahabu Anse Ura. Jukwani mambo ni mazuri kabisa. Simba wakiwa wametawala katika dimba hili, wako pale kama winners. Huyo hapo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali Swedi Nkwabi huyu hapa, na anafurahi kweli kweli. Wapo kwenye wakati mzuri, wapo kwenye furaha, wapo kwenye usiku bora. Bila shaka akitoka hapa watakesha mpaka kukuche. Milioni 150, mabingwa hawa wa Muungano Cup 2026. Shomari Kapombe kwenye picha pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza Mapinduzi Dr.
Asante DJ, asante DJ.
Hussein Ali Mwinyi. Ni siku nzuri kabisa. Yuko pale pia Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Mwali huyo hapo, kombe linapelekwa sasa kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Haya, waziri wa Muungano na Mazingira pamoja na waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Zanzibar anakwenda kukabidhi kombe hilo kwa Mheshimiwa Rais, na baadaye Mheshimiwa Rais anakwenda kulikabidhi kwa mabingwa Simba,
Anasogea kukabidhi kwa nahodha wa Simba Sports Club Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe, picha ya kumbukumbu, picha thamani sana ya Kapombe na Dr.
wanakabidhiwa na
Hussein Ali Mwinyi. Simba Sports Club, Simba Sports Club ni mabingwa wa Muungano Cup 1 2 3. Anasema zizi Simba Sports Club, Simba Sports Club, mfalme wa nyika, mfalme wa nyika, King of the Jungle, anatwaa kombe la Muungano 2026. Ni furaha kwa Simba, ni furaha kwa wanyama. Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anachukua picha kumbukumbu na mabingwa hawa ambao wameshinda fainali kwa kuwachapa Young Africans, watani wao wa jadi. Hii ni Zanzibar, hii ni Zanzibar. Tazama atmosphere hii. Huu ni wakati wa miujiza kwa Simba. Zinapigwa fataki kusherehekea ubingwa, zinapigwa fataki kusherehekea Muungano. Miaka 62 ambayo imesindikizwa na fainali la Kombe la Mapinduzi, ambalo kombe la Muungano ambalo linachukuliwa na Simba Sports Club, Muungano Cup. Hatimaye fainali imemalizika, hatimaye siku imemalizika. Ni usiku wa miujiza, usiku mkubwa wa maajabu kwa Simba Sports Club. A dramatical final, dramatical match. Simba amemaliza kwa mkwaju wa penalty. Leo ni leo, leo ni furaha kwa Simba. Baada ya hapa, the coming next derby ya Kariakoo, Mei 3, NBC Premier League. Hapa amevaa medali za dhahabu pamoja na kombe na milioni 150. Wow, what a day, what a day, what a day, what a day. Morris Abraham ni kama amelikuwa pokimbia nalo. Ahmed Ally hatimaye anatabasamu.
Hakika safari ilikuwa ndefu, safari ambayo ilihusisha timu nne kutoka Zanzibar, wawakilishi wa PBZ Premier League, na ikahusisha timu nne kutoka NBC Premier League Tanzania Bara, na kwa pamoja wakaja hapa.
asante DJ. Picha hizo
Ikaanza hatua ya robo fainali ilipotengeneza shepu ya timu nane kutoka robo fainali ikaenda nusu fainali.
ambazo wanatumika michuano hii ya Muungano Cup, wakipata picha pamoja pamoja na Mheshimiwa Rais.
Tukaona ushindani wa kutosha huko kote. Timu za Zanzibar tatu zilimaliza mwendo katika hatua ya robo fainali. Mlandege akaenda hatua inayofuata na akakutana na mnyama mkali Simba.
Asante.
Simba akalipa kisasi cha Mapinduzi, akamtoa Mlandege akaingia fainali.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujumuika nasi.
Alitangulia Young Africans kuingia fainali, akasema tunamwombea dua mtani naye aje, usiyempenda kaja, ndiye huyu hapa, na malipo yake ndo haya hapa, ni mnyama Simba.
Najua yuko safarini, lakini kwa
Champion wa Muungano Cup 2026.
Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anapunga mkono na kuaga akiondoka uwanja huu wa Amani. Imekuwa ni siku nzuri, tazama fataki zikipigwa hapa. Hatimaye siku imemalizika, safari ilianza Aprili 21, leo ni Aprili 29, fainali imemalizika. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Zanzibar, amani iwe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Wale wa WRC uwe hai, Yesu yu hai, Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete, mwenzangu ni Haribu Mzinga, Kilwa Finest. Finally kazi imemalizika. Simba dakika 120, bao 1, Yanga 0, na wao ndo machampions Muungano Cup 2026. Bye bye kutoka Zanzibar, bye bye katika ardhi hii tukufu, marashi ya karafuu. Hatuna la ziada.